Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nataka nikupeni elimu juu ya namna gani waganga wanaweza kumwagua mtu aliyokuwepo mbali. Elimu yangu siku ya leo nataka niwape watu elimu. Watu wengi wamekuwa na maswali wanajiuliza. Unaweza ukamfanyia mawasiliano mganga kabla hujafika ofisini kwake, anakuambia nitumie jina lako la baba na la mama na nitakusaidia huko huko uliko. Kwanza kabisa nataka niwape watu elimu kwamba yupo mganga ambaye mwenye uwezo wa kufanya hivyo, sio kwamba kila mganga anaweza kuyafanya haya. Ieleweke, katika elimu zangu za kiuganga na huwa nawaambia watu kwamba waganga wana level za madaraja na tayari nilishazitolea ufafanuzi. Lakini mganga mwenye uwezo wa kumsaidia mtu aliyokuwepo mbali ni mganga ambaye ana level 7 za uganga, yani ana nyota 7 za uganga. Kwa sababu ieleweke, mganga mwenye level 7 za uganga ndio mganga pekee ambaye anayeweza kuwaita majini akaongea nao, na ndio mganga pekee mwenye uwezo wa kuwasemesha majini, mwenye uwezo wa kuweza kuongea na mizimu. Kwa hiyo mganga huyu kwa sababu ana uwezo wa kuweza kuongea na mizimu na ana uwezo wa kuwaita majini akazungumza nao na akawaona, basi ana mamlaka ya kuweza kuwaagiza majini na kuwatuma popote anapotaka kuwatumia. Lakini sasa pia ieleweke, mganga mwenye nyota 7 pia anaweza kuziagiza nguvu za asili zikaenda kwenda kumsaidia mtu kulingana na yule mtu kupitia jina lake la baba na la mama na jina la ukoo, ama kupitia picha yake. Ieleweke, mtu mganga utakapomtumia picha yako kwa kukuona paji lako la uso, basi moja kwa moja anaweza kukusaidia kukuwekea nguvu ama kukufanyia jambo fulani ambalo linaweza kuwa ni msaada katika maisha yako. Na pia ieleweke kwamba matibabu yote yanayohusiana na mwili, hayo ndio ni lazima watu muonane. Yaani kwa mfano wewe kama unasumbuliwa na kisukari, hakuna mganga anayeweza kukwambia kwamba anaweza kukutibu kisukari bila ya kukutumia dawa. Kama unaumwa na vidonda vya tumbo, hakuna mganga anayeweza kukwambia kwamba atakutibia vidonda vya tumbo bila ya kuweza kukutumia dawa. Lakini kama unaumwa labda kitu kinachohusiana na nafsi na roho, basi mganga anaweza kutumia nguvu za majini na akaweza kutuma hizo nguvu moja kwa moja zikaja zikaweza kukusaidia. Na leo nataka nikwambie sasa ni majini wa aina gani ambayo wanaitumika, lakini pia nitakwambia wanatumikaje, lakini pia nitakwambia nguvu za asili zinawezaje kuelekezwa kwako na ukaweza kusaidiwa bila kufika kwa mganga. Ni bingwa tiba asilia kabisa Afrika Dr. Imani Mandoto, na ndio maana nakupa elimu hizi. Kaa kwenye chaneli yangu hii uendelee kupata elimu kadri ninavyokuwa ninaziweka. Kitu cha kwanza kabisa, mtu ataweza kusaidiwa akiwa mbali kama anasumbuliwa na tatizo linalotokana na kurogwa. Ieleweke, wachawi wanaweza wakakuwekea kitu katika mwili wako, ama wakaweza kukufunga nafsi yako, ama wanaweza wakafunga nyota yako, ukawa unashindwa kufanya vitu ambavyo kimsingi ulikuwa unaweza kuvifanya. Yaani kwa mfano kama wewe huenda ukawa ni mfanyabiashara, lakini wachawi wakaja wakakufunga, ukajikuta unapoteza ile nguvu na hamu ya kufanya biashara husika, na ukajikuta unasusa ama unazila ama unakata tamaa kuweza kufanya hicho kitu ambacho mwanzo ulikuwa unakifanya, na ukakikuta kitu hicho sasa uzalishaji unashuka na unakwenda kufilisika kutokana haufanyi kitu hicho, lakini chanzo cha hicho kitu kimetokana na wewe kuweza kufungwa kichawi. Na ieleweke kwamba wachawi mara nyingi sana wanadili na nafsi za watu, kwa sababu kwenye nafsi na roho ndiko kunakotoka nguvu. Kwa sababu sisi binadamu tunatumia nguvu zinazotoka kwenye nafsi na roho ndio zinaweza kuoperate huu mwili. Na ndio maana unajikuta hata mwili roho itakapoacha mwili, mwili unaanguka chini na mwili unaharibika, kwa sababu mwili unaweza kufanya kazi kupitia nguvu zinazotoka kwenye roho. Kwa hiyo mtu akiweza kuicheza na roho yako, mtu akaweza kuifunga roho yako, mtu akaweza kukutenganisha wewe na roho yako, akakuwekea kitu katikati, unakosa nguvu ya kuweza kufanya jambo lolote. Na ndio maana utakuta kuna watu walikuwa wana nguvu ya kufanya vitu fulani, kuna watu walikuwa unakuta walikuwa watu smart, walikuwa watu wazuri, kulikuwa ni watu wenye mvuto, lakini baada ya watu hawa kwenda kufungwa nafsi zao, wanapoteza hali ya kujiamini, wanapoteza hali ya kujijali, wanapoteza hali ya kujipenda. Watu hawa kwenye mwili wanaanza kuonekana kama ni watu waliyechanganyikiwa, kwa sababu hawawezi tena kufanya vitu vya kufanya waonekane wao ni watu wa maana. Lakini ukiwa na hali hiyo sasa, kinachokusumbua hapo ni uchawi. Kwa hiyo mganga anaweza kukusaidia wewe kupitia kwenda kukutibu nafsi yako, kwenda kukutibu roho yako, kwa sababu roho yako inakuwa imeshikiliwa kichawi. Ieleweke kuna watu wanaishi lakini nyota zao zimechukuliwa na wachawi. Ieleweke kuna watu wanaishi lakini nafsi zao zimechezewa. Ieleweke kuna watu wanaishi lakini roho zao zinakuwa zina wasiwasi, wanakuwa hawajiamini kila wanachokifanya.
Unakuta mtu akitaka kuoa anakwambia mimi siwezi kuoa kwa sababu sina pesa. Unaweza kuona mtu akwambia siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu sina kitu fulani. Unakuta kijana leo unamwambia wewe kwa nini huoi? Anakwambia sioi kwa sababu natafuta, sioi kwa sababu sina pesa. Na ukiangalia ana kazi. Kwa hiyo mtu mwenye hivyo ujue amefungwa, nafsi yake ama roho yake imeweza ina kifungo ambacho anakuwa ana wasiwasi, hawezi kufanya kitu cha aina yoyote. Mtu namna hiyo tunaweza kumsaidia kupitia nguvu za majini na nguvu za mizimu. Na hata akiwa mbali tuna uwezo wa kumsaidia kwa sababu yeye shida iko kwenye nafsi, shida ipo kwenye roho yake. Na vitu hivi vya kiroho huwa vinatibiwa na viumbe vya kiroho. Na unaposema mzimu, narudi pale pale nilishakupa elimu yake kwamba hiyo ni nafsi ya mtu ambaye mwenye nguvu, mwenye uwezo, lakini ameondoka kwenye mwili, lakini anaishi kwenye roho. Kwa hiyo roho yake, nguvu zake tunaweza kuzitumia kuweza kutoa maelekezo ya kwenda kukutibu wewe popote ulipo, na nguvu hiyo ikakufikia ukaweza kutibiwa. Na ndio maana hatuna uwezo wa kukutibu kama hatujajua jina lako la baba na la mama. Na ndio maana hata mganga anapotaka kukutibu ukiwa mbali, ni lazima atakuitisha jina lako la baba na la mama, na pia atakuitisha picha yako ili aweze kukuona kama kuna vitu, kuna nguvu ya asili anataka kukupandikizia. Kwa hiyo ieleweke, mganga mwenye uwezo wa kuweza kutibu ukiwa mbali ni mganga mwenye nyota saba za uganga, na njia anazozitumia ni njia za majini na mizimu, na au kutumia nguvu za asili. Nguvu za asili zinasafirishwa kupitia maji, kupitia hewa, kupitia upepo, kupitia jua. Popote ambapo ulipo, mganga anaweza kukupandikizia nguvu kupitia njia hizo nilizokutajia. Ina maana kama kuna bahari, mganga atatakiwa kwenda baharini, kuna mambo anayafanya katika nguvu za asili, anaachia nguvu ya asili katika maji, na wewe anakuambia kwamba chukua maji uoge. Ina maana kitendo cha kuoga yale maji, zile nguvu za asili zilizoachiwa kwenye maji, wewe unakwenda unaoga. Na kuna vitu watu hawajavielewa kwamba maji pia ni kiumbe. Yaani kuna vitu watu ambao hawavielewi. Ardhi ni kiumbe, maji ni kiumbe, jua ni kiumbe. Katika mambo ya uumbaji na nguvu za asili, kila unachokiona ni kiumbe. Kwa hiyo tunapokuambia uchukue maji uoge, maana yake ukae na kujua huyo mganga kuna vitu amevifanya na kuna nguvu ya asili ameiachia kwenye maji, na wewe utakapooga maji yale yanakwenda kukuingizia nguvu. Utakapoambiwa kachukue mchanga wa njia panda, uelewe unakwenda kuchukua kitu kutoka katika kiumbe. Hii ardhi ni kiumbe. Kuna nguvu mganga ahusika ameachia katika ardhi na inasafiri moja kwa moja ulipo kupitia frequency ya jina yako, na utakapochota ule mchanga maana yake umechukua ile nguvu. Kwa hiyo chochote utakachoelekezwa na mganga, ukae na kujua kitu hicho kinakuwa kina maana. Lakini mganga huyo ni lazima awe mganga sahihi, ni lazima awe ni mganga mwenye nyota saba za uganga, na ni lazima awe mganga mwenye nguvu hiyo kweli. Kwa sababu kuna waganga wengi wamekaa katika vilinge vya kiuganga, wamejifunza uganga kwa kipindi fulani, wanajua vitu vya kiuganga lakini si waganga, yani hawana hizo nguvu. Ieleweke, mtu anaweza akajua kukielekeza kitu lakini nguvu hizo na mamlaka hayo hana. Kwa hiyo mimi Dr. Imani Mandoto nimekuelekeza kwa kina kwamba uelewe kabisa kwamba kinachoweza kufanya mganga akakutibia ukiwa mbali ni kwa sababu unachoumwa si mwili. Kama unaumwa mwili, basi ukae na kujua ni lazima utumiwe dawa ama uonane na huyo mganga husika. Na nimefafanua malazi yanayotokana na mwili mara nyingi yanakuwa ni malazi kama vile vidonda vya tumbo, kama vile kisukari, kama vile presha, bawasiri, unaumwa kichwa, labda umepata tatizo lolote katika mwili wako. Hilo litatakiwa ni lazima mganga aweze kukutumia dawa. Na utakuta kitu hicho mganga lazima achunguze katika ramli. Je, huyu mtu anaumwa mwili? Je, ulioshambuliwa ni mwili kweli? Maana unaweza ukaona unasumbuliwa mwili, lakini kumbe watu wameshambulia roho yako, wameshambulia nafsi yako. Unaweza ukaona unapata matatizo ambayo hauyaelewi, lakini kumbe iliyoshambuliwa ni nafsi na roho yako. Sasa utajuaje kwamba iliyoshambuliwa ni nafsi, iliyoshambuliwa ni roho, lakini mambo unayaona kwenye mwili? Kitu cha kwanza ni kwamba utaona kwamba unaumwa, lakini ukinywa dawa wewe hupati kupona. Unaumwa lakini ukitibiwa kwa mganga huponi. Unaumwa lakini ukienda hospitali matatizo hayaonekani. Ukiona unapitia changamoto kama hizi, uelewe kabisa wachawi wamedili na nafsi na roho yako na hawajadili na mwili wako. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya sana, watu wengi hawajui hivi vitu viwili vinavyomfanya binadamu atimie, nafsi na roho. Watu wengi hawajui namna ya kudili nazo, wanadili na mwili. Kwa hiyo mtu anakiona matatizo kwenye mwili anadili na mwili. Lakini sisi waganga wa jadi, hasa wenye nyota saba za uganga, mabingwa wa tiba asilia, tuna uwezo wa kuweza kutumia nguvu za majini na mizimu na tukaweza kukusaidia. Kwa hiyo zitumieni taaluma zetu. Tutumieni sisi waganga wenye nyota saba za uganga.
Lakini lazima muhakikishe kwamba waganga mnaofuata ni waganga sahihi. Na utajuaje kupata mganga sahihi? Ni lazima wewe uweze kutafuta watu sahihi wakupeleke kwenda kupata manufaa ambao watakwenda kukupelekea kupata waganga sahihi, kuweza kupata kusaidiwa jambo linalokusumbua. Ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Kama una jambo linalokusumbua, iwe kwenye mwili, iwe kwenye nafsi, iwe kwenye roho, iwe ni vifungo vya nyota, iwe ni tatizo kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mahusiano, nipigie mawasiliano Dr. Imani Mandoto nipate kukusaidia, na utanipata kwa namba yangu ya simu ya 0655 942428. Namba yangu nyingine ya simu ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha, lakini kama unataka kuja, karibu kwetu Tanga Segera njia panda kwa ajili ya kuja kuniona na kufika ofisini kwangu kwa ajili ya kuweza kukupa msaada. Lakini kama uko nje ya nchi, uko nchi yoyote, nifanyie mawasiliano na mimi nitakuchunguza ili kuweza kujua jambo lako linahusiana na jambo gani. Kama ni kwenye mwili, tutakutibia kwa kukutumia dawa. Kama ni kwenye nafsi na roho, tutatumia viumbe vya kiroho ambao ni majini na mizimu. Tutaweza kukusaidia kukutatulia matatizo yanayokusumbua. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.